Hey!
Maswali yamekuwa mengi sana kwa Queen Darleen ambaye ni msanii au sio msanii wa WCB.
Question mark.
Hatufahamu, lakini kwa mujibu wake anasemaje?
WCB for life.
WCB for life.
Queen Darleen bwana, mimi sikumbuki mara ya mwisho wimbo wake ni upi.
Sawa.
Lakini amekaa muda mrefu kwenye game hatujaona wimbo.
Yeah.
Kiasi kwamba watu wakazungumza kwamba tusimlaumu sana, huenda labda ni ndoa.
Ehe.
Wakati mwingine pia bana ile ni kuone.
Sasa hiyo ni kuone huyo, ukiona hivyo huyo hayupo tena kwenye muziki. Yaani msanii ambaye alitengeneza platform yake kwa miaka mingi sana na Queen Darleen tunafahamu ameshafanya muziki long time ago, way back
Toka enzi zile na kina Alikiba.
Yeah, akishafanya muziki.
Alikuwa video vixen kwenye Usiniseme. Tulimuona.
Fanya kazi kubwa sana sana.
Yes.
Kajitengenezea platform yake mpaka Diamond anasimama anamchukua Queen Darleen ndugu yake.
Na hizo Kipindi hicho pia muziki ulikuwa mgumu kipindi hicho.
Sana sana.
Sio kama sasa hivi. Sasa hivi hapana.
Wanafanya ngoma wote pale WCB, wanafanya ngoma na kina Harmonize, Queen Darleen. Na watu wanasema Queen Darleen alikuwa anashirikisha watu tu, yeye alikuwa hamshirikishi.
Alikuwa mshirikishi, anashirikisha tu.
Yani
Akawa alimshirikisha Harmonize, ina ile kwani kijuso pia ni ya Rayvanny au ya Queen Darleen?
ya Queen Darleen.
Kwa alimshirikisha wenyewe wamshirikishi. Kwa bwana naomba tu video moja tu au wimbo mmoja tu.
Yani Basi naomba uingiza verse humu, lakini kwenye ngoma za kikundi alikuwa anaimba.
Si kama karantini.
Ila kwenye ngoma za WCB wa msanii mmoja mmoja yeye alikuwa hashirikishwi. Msanii wa yani yeye ndo anaomba msanii mwingine amshiriki. Yani
Sasa unahisi kwa nini?
Labda mambo tu amekaa ki management humo ndani kwa, lakini mimi ninavyoona. Kama umesema hapo kuna mtu anasema anamkataza, sidhani. Kwa sababu huyu hata huyo mtu ambaye yuko naye sasa hivi na natumaini na sio natumaini na uhakika huyo mtu ambaye yuko na Queen Darleen sasa hivi mume wake wa ndoa, yeye hakumpenda Queen Darleen kwa sababu tu amemuona bila kumfahamu huyu ni nani.
Okay.
Yani
wamefahamiana kitambo eh?
Yani CV ya Queen Darleen ndio imefanya yeye pia nahisi amuoe.
Okay.
Yani ushajua huyu Queen Darleen ni huyu ndugu yake na Diamond.
Kwamba ni dada wa star. Kwa hiyo ndio maana ndoa inayumbaga, bado wako wote.
Lakini pia msanii
Na bado wako wote.
Kwa hiyo hicho pia siwezi kusema eti mwanaume yeye ndio katoka huko ambaye wewe kufanya muziki, wewe unamkataza kufanya muziki, una nguvu gani? Nguvu huna kumkataza Queen Darleen kwa sababu tayari Tanzania inamfahamu kwenye muziki.
Yes.
Queen Darleen anafahamika ni yupo kwenye familia ya kistar Tanzania. Anahusika na familia ya mastar Tanzania na East Africa kiujumla. Familia ya kina Diamond.
Yes.
Ndugu yake na Diamond. So sidhani kama amekatazwa. Labda mimi naweza nikasema hivi, Queen Darleen game tena haimuhitaji.
Sio kwamba yeye haihitaji.
Game haimuhitaji.
Game kwa nini haimuhitaji na ana kipaji?
Okay.
Na ana sauti kabisa ya mamlaka ya kuchana.
Sauti ya kuchana. Unachana nini? Wachanaji wako wengi hasa wa kike. Yaani hakuna sehemu ngumu ya kutoboa kwenye rap bongo kama ukiwa mwanamke. Ukiwa mwanamke unabidi ufanye kitu extra ili utoboe. Wasanii wa rap wangapi wamekuja hapa?
Tofauti.
Kila siku tunamwongelea Rosa Ree, tunamwongelea sasa hivi na Frida Amani.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa wanakuja vizuri, lakini baadaye
Sasa hivi kuna Rose Ndauka pia. Rapa huyo.
Acha niache hivyo hivyo. Na Rose Ndauka sawa. Sawa, na Rose
Ni nini lakini? Rapa yule.
Rose Ndauka eh?
Mrs. Hafidh, rapa.
Sawa, tumweke na Rose Ndauka kwenye hiyo list.
Yeah.
Lakini marapa wako wengi wa kike, ila wenye consistency wangapi ambao wanaweza kukaa kwenye game kwa miaka mitatu minne wakaongelewa kama wao ndo marapa wa bongo wazuri wa kike? Queen Darleen ni kurap bwana, mimi simweki kwenye kurap.
Sasa yeye anaimba muziki wa aina gani? Wa kufoka? Kwani kufoka si ndio nini?
Ndio hicho, ndio hicho. Yaani bongo huwezi kusurvive kama mwenyewe unajua unaimba muziki wa aina gani. Bongo huwezi kusurvive kwenye muziki.
Sasa watu wakabaki wanajiuliza hivi, na mimi nikijiuliza ile WCB for life, it means kwamba for life yani amebaki kama mwanafamilia, kama dada wa bosi ama kama msanii.
Huwezi. Usikute pia na admin wa group.
WCB family.
Usikute na admin wa group. Unaweza ukasema na huyu WCB for life labda kuna group la yeye ndo admin anaendesha hiyo nini la WhatsApp.
Kwa sababu kama ni hivyo tulitamani pia kumuona hata ametoa nyimbo moja hata na Divoice.
Hakuna.
Hata na Zuchu basi.
Mara mwisho katoa ngoma lini Queen Darleen? Queen Darleen sisi yani ngoma yake ya mwisho sijui ni ipi.
Hivi mara mwisho ni kama ni muhogo ule.
Haya.
Hivi muogo au ile nyimbo ile aliyoimba na Harmonize, kwa bado Harmonize hajatoka kwenye lebo. Muogo ile ndio wimbo aliimba.
EPC ile Harmonize kama anarudi na Queen Darleen na mimba.
Ile si ilikuwa bado hajatoka kwenye lebo.
Bado Harmonize alikuwa Wasafi.
Basi muogo.
Basi sasa unaona balaa hiyo.
Muogo, muogo. Muogo wa Mkuranga.
Mpaka tumesahau kama Queen Darleen ni msanii.
Yes. Sasa sisi hatuelewi nini ambacho anakifanya.
Hatujui anafanya kitu gani.
Sababu pia hatumuoni kwenye biashara, baba biashara zimemkeep busy. Ushakuona kwenye biashara?
Hapana.
Tunamuona tu mara nyingi yuko nyumbani, mama nyumbani.
Mimi mara nyingi namuona tu akiwa analia.
Analia. Analia tena.
Mara mwisho nimekutana na post ya Queen Darleen akiwa ameenda kumtembelea Mbosso, kipindi kile Mbosso anasumbuliwa masuala ya moyo.
Okay.
Alienda akalia. Alilia sana. Hapa tena kwenye issue ya Mbosso ya uzinduzi wa EP yake amelia sana.
Alilia. Sasa vilio vina nini kati ya Queen Darleen na Mbosso?
Ndio hapa hatujui sasa.
Lakini kuna sehemu nilifuatilia nikakutana na ujumbe wa mdau mmoja, lakini pia nikakutana na moja kati ya interview alifanya Mbosso miaka kama almost 6 iliyopita. Akazungumza kwamba watu hawaelewi ukaribu wangu na Queen Darleen, wataona vile, kwa sababu ilitokeaga pia Queen Darleen alilia, Mbosso ikabidi aizungumze hiyo kwenye media. Akasema mimi na Queen Darleen tumetoka mbali sana, ni mtu ambaye amenisaidia sana. Kipindi naanza pale WCB ndo nilikuwa nikitumia gari yake mara nyingi.
Okay.
Sawa, tumekutana sana nyumbani, tumepika sana, tumekula. Kwa hiyo ni Queen Darleen alisimama kama dada kwa Mbosso.
Kama dada kwa Mbosso.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye amemsaidia sana. Ndio maana mara nyingi kila sehemu ambako kila pito analopitia Mbosso, Queen Darleen akienda kumuona lazima alie. Na kila furaha anayoipitia Mbosso, Queen Darleen akienda kumuona au akiona lazima alie. Yaani anaumia yale mapito, anabeba mapito yale ya Mbosso, anayabeba kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa naye karibu. Sio, unaelewa vizuri. Alafu pia katika ile furaha anafurahia na Mbosso kwa kulia. Ndio maana Mbosso alivyoumwa Queen Darleen alilia sababu yale anayabeba. Huo ndio maana halisi ya UBFF, ya urafiki.
Okay.
Sawa, unabeba matatizo ya mwenzio lakini pia unabeba furaha ya mwenzio. Sio, unanielewa? Hatuwezi jua, labda pia Mbosso alivyotoka naye pia kuna wakati alimsaidia Queen Darleen, hatuwezi jua.
Bali saidiana.
Sawa. Lakini pia katika hiyo furaha ya Mbosso ambayo ameishiriki pia Queen Darleen akalia, alilia kama kushiriki furaha ya mwenzake, umetoka mbali, alafu kamuona jamaa kashapiga hatua, kaamua kusimama mwenyewe. Wakati kipindi kile yeye alisimama naye kipindi ambacho Mbosso anajitafuta WCB, japo tunajua ameenda WCB akiwa tayari ameshasimama, ameshajulikana kwa watu, lakini kuna zile changamoto kwenye lebo mpya lazima ukapitie, lazima upate mtu wa kukusupport, wa kukutia moyo.
Wanasaidiana na nini Kabisa.
Unajua kuna wakati pia unatamani hata sawa umeenda kwenye ofisi mpya, unapitia changamoto, unatamani uache kazi, lakini anatokea mtu huyu tu anakutia moyo kiasi kwamba unang'ang'ana, unakomaa pale pale. Sasa ndivyo ilivyo kwa Mbosso na Queen Darleen.
Pale pale unastick.
Matatizo mengi ya Mbosso aliyopitia, Queen Darleen kasimama nyuma, heka heka, changamoto za hapa na pale hivyo.
Basi huenda ikawa ndo hivyo, lakini Queen Darleen bado yupo, ametoka kwenye sintofahamu kama yeye ni msanii wa WCB au sio msanii wa WCB.
Alisema tu WCB for life.
Anaulizwa, huenda ikawa ni group
Hatukuoni ukifanya kazi WCB for life.
ufanye nini?
Hatuoni kama wewe ni msanii wa lebo WCB for life.
Se.
Sasa tujui kama WCB for life it means kwamba ndio grupu la familia, kabaki kama mwanafamilia ama kabaki kama dada wa boss ama yuko kwenye management ya utawala administration ama bado ni msanii. Hiyo pia inatuweka njia panda. Queen Darleen, funguka useme ukweli, bado ni msanii wa lebo ama ni mwanafamilia wa WCB?
Labda yupo. Atueleze kinaga ubaga, wala usiulape, tuambie tu bwana, mimi sio msanii, lakini sasa hivi nipo kitengo cha kusimamia labda wasanii wanaoingia na kutoka, masuala ya fedha nasimamia.
Yes. Hata masuala ya fedha.
Au bwana, mimi hapana, nibaki tu sasa hivi nafanya issue zangu nyumbani, mama wa nyumbani, sema WCB nabaki kwa familia yangu, tuambie tu.
Yeah. Yes, sema tu ukweli.
Lakini wewe unasema msanii wa WCB hufanyi wimbo, hufanyi chochote.
WCB for life.
Haya, kwenye matangazo, kwenye posters haupo, kwenye page, official page ya WCB hawakuposti.
Haupo. Haupo.
Sasa sisi, hao ndio wana familia tu, familia inabaki kuwa
Familia kwamba haijalishi umo kwenye lebo haumo kwenye lebo, ni mwanafamilia.
Unatuchanganya sana, unatuchanganya sana.
Tuelewa vizuri.
Acha kutuchanganya bwana. Hebu tuambie kitu kimoja Queen Darleen, kama wewe ni msanii au umeamua kuwa mama wa nyumbani. Kama kuwa mama wa nyumbani basi it's okay, fanya kazi zako za nyumbani.
Mama Barkis.
Fanya kazi zako za nyumbani.
Fanya kazi zako za nyumbani.
Lakini usitudanganye.
Sasa usiweke mashabiki wako kwenye kizungumkuti, hawaelewi kama ni msanii ama ni mwanafamilia wa WCB. Alafu kwanza kwa nini unajua jibu waga ni zuri tu moja tu unanyoka tu. Wewe ni msanii wa WCB ndio au hapana? WCB for life. It means kwamba kuna kitu hapo. Kwa hiyo ni sawa na mtu tu kwamba akujibu no comment. No comment. Uelewi kama ni yes or no.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni sahihi pia hata nyie wasanii ambao hamuonekani kwenye ramani ya muziki mkatoa tu majibu yalonyo kwamba bwana, mimi nimeamua kutulia, nafanya mambo yangu mengine, au mimi nipo lakini hivyo. Toa majibu yalonyo. Kuna wakati pia mtakosa hata kazi bwana.
Maisha yaende.
Mtu anataka afanye kazi na yeye hajui kama ni msanii au sio msanii.
Anakuona upo upo.
Saa nyingine unakosa hata ubalozi Sababu anakuona upo upo tu anakupaje ubalozi mtu. Kuna wakati pia kuna madili utayapoteza sababu tu unaficha ukweli wa mambo yako. Comment yako ni muhimu sana pia mtazamaji.
Lazima toa comment hapo, unaandika, unakomentisha kina manoma.
Yes.
Una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa umetisha balabala. Yaani hapo ndo umetisha kinoma noma yani. Hakuna mtu wa kukubabaisha ukifanya hivyo. Unakuwa mwanafamilia kabisa 69Media. Sasa tuna sign out.
Baba Andrea, Baba Andrea. Unakunywa tu pombe nyumbani hata mboga hakuna.
Mboga gani?
Kama umetoroka Milembe.
Kwenda. Kama nimetoroka Milembe.
Sawa bwana, weekend ndio hii hapa, sisi tunakuaga hivi Sami Baby alongside partner wangu Adabu 13, baba wa Kilemba.
Kwenda.